Karibu sana kwa ajili ya kuweza kutazama ni movie review kutokea hapa Rafiki wa Faida. Leo tupo na tamthilia ya Huba ambayo inafanya vizuri kabisa, lakini kubwa zaidi kuna visa vya hapa na pale. Tumeona kisa cha Dev akiwa nyumbani kule ukweni kwa JB pamoja na Mama Nel, lakini pia tunaona kisa cha Fabrizio akiwa kule klabu kwa Jude pamoja na Tima, na ndipo ambapo tunaweza tukaanzia hapo tuweze kuona kile ambacho kipo, kwamba kwa siku ya leo tuangalie zaidi kile ambacho kinatokea pale nyumbani kwa kina Nel. Ni kwamba Dev ameenda pale kwa kina Nel, yeye pamoja na mama yake ambaye ni Tessa, na lengo na dhumuni ni kama kwenda kutambulishwa, lakini pia kuweza kujibu swali ambalo ni muhimu sana unapoenda kweli, lazima uulize kwamba je, wewe kweli una mpango wa kumuoa binti yetu au una mpango wa kumchezea? Ni kwa nini anaulizwa mtoto wa kiume na sio mtoto wa kike? Kwa sababu siku mtoto wa kiume ndo anamtoa binti kwao na kumpeleka kwenye himaya yake, ila sio binti kumtoa mtoto wa kiume kwao na kumpeleka kwenye himaya yake. Hii ni kwa tamaduni zetu za Kiafrika, lakini nje mpaka ya Afrika ni kwamba kuna wengine pia wanakuwa wanafanya kinyume na vile ambavyo tumezoea hapa Afrika. So tunaona kwamba baada ya kuweza kuulizwa hivyo, Dev akasema mimi na mipango yangu mingine kibao. Unahisi ni kwa nini Dev anasema ana mipango yake mingine kibao? Ni vile ambavyo JB alikuwa anamwambia Mama Neli jana kwamba bwana, inakuwaje huyu Dev aweze kumuoa binti yetu ikiwa Dev ana mabinti karibia Dar es Salaam nzima. Unajua kwa nini Dev ameweza kukataa moja kwa moja? Yaani hakuweza kukubali moja kwa moja kwamba anataka kumuoa yule binti kwa sababu yupo kwenye njia panda. Na nishakwambia mara kwa mara kwamba Dev ni kijana ambaye ni wale vijana wanasema kwamba ni maganda ya ndizi, wanapenda kamseleleko, wanapenda kuteleza hapa pale ili wapate angalau nafuu yoyote. Na Dev hajawahi kuwa na manzi ambaye hana maelekezo, yani manzi ambaye hana mavumba anamaanisha. Kwa hiyo ili Dev awe na mwanamke yoyote lazima awe na fedha. Sasa ndicho ambacho anakiangalia kwa JB pamoja na Mama Neli, alichokifuata kule ni fedha pia, sababu ni familia ambayo baba ana maisha, mama pia ana maisha. Lakini ukienda kwa Kibibi, Kibibi pia ana maisha completely. Ukirudi kwa hao wengine ambao pia na mendea pia nao wana maisha, hakuna ambaye ni ile mama. Na ukitaka kuamini hivyo, ni kwa nini hakwenda kwa watu wengine tofauti na Kibibi, Tima pamoja na Nel? So unakuja kuona kwamba wakwe wamekaza, wanataka binti aolewe, lakini jamaa anashindwa kutoa majibu ya papo kwa papo. Ndicho ambacho kinatokea. Lakini Neli baada ya hapo akaja akarise kuona kwamba inakuwaje. Yaani nimekaa siku zote nimekuwa kwenye mstari wa jamaa, alafu leo hii mnakuja mnataka mchomoe fuse. Akaja akamlezea mama yake akamwambia ndio maana nilikukataa, kuna muda nilikukataa kwa sababu wewe ulikuja ukapotea kwa muda, alafu umerejea leo unataka uchomoe fuse uniharibie kila kitu. Je, unadhani ni kwa nini ambavyo Nelly ameweza kureact vile? Lakini pia mbele ya baba yake naye ana react vile kwa sababu tayari ndani yake ni kwamba Nelly anampenda kiuhalisia, anampenda sana Dev, lakini Nelly atashindwa kuelewa kwamba Dev pamoja na mama yake wanacheza na akili zao. Wanachokilenga wale sio mapenzi, wanachokilenga ni upigaji katika ile familia ya kina Nelly ambayo ina kila kitu. Sasa nini ambacho inatakiwa kifanyike ni kwamba lazima Nelly akae atulie, atulize. Kuna kitu tunakiita mihemko na tamaa, atulize mihemko na tamaa ili aweze kujua kwamba je, mwanaume ambaye anamtaka kweli ni mwanamke wa ndoto zake au mwanaume ambaye ana mpango wa kwenda kucheza naye afu akishafanikisha kupata kile ambacho anakihitaji anapita kushoto. Tumeona. Lakini pia Dev ni kama hakomi huku Kibibi anaendelea kuganda. Kibibi ni mtu ambaye hana lile mama, yani hana mapenzi. Anachokifanya ni kwamba anakutumia kwa sababu tu ana kitu, na ukishapata kitu baada ya muda yeye akisharidhika anakukacha. Kumbuka Fabrizio ni kama amefungwa nila, yani kwa huku kwetu tunasema kwamba amepewa ndele, yani ameenda lakini amejirudisha mwenyewe. Ogopa sana hiyo kitu kwa mtu ambaye haumpendi kwa dhati, lakini anakufanyia kila ukienda unataka kurudi, yani unaenda mguu pande mguu sawa. Ndicho ambacho kinamkuta Fabrizio. So tuangalie kwamba kwa nini Fabrizio ameamua kurudi kwa Kibibi, alafu baada ya hapo pia akaamua kwenda kuwa nyoka wa Kibibi. Kumbuka jana alikuwa anamuuliza Kibibi kwenye gari kwamba unaongea na nani, ambaye alikuwa anachimba mkala kwamba nitakukata shingo pamoja na familia yako, ambaye anaongea na Kashakulo. Unajua maana yake ni ipi? Ni kwamba tayari Kibibi bado anaendelea na ile issue wakati ambao Fabrizio kuna kipindi alimwambia kabisa hiyo mambo ambayo unafanya kuna siku leo itakuja kutokea puani. Na alivyomwambia hivyo Kibibi akaraiza akamtolea pisto kutaka kumwaga ubongo. Unadhani kuna mapenzi ya namna hiyo kweli? Mapenzi ambayo mpaka inafika mahali mnashikiana pisto. Yaani ukishaona tu mtu anaweza kuinua mkono, kisu, panga, nini, shoka, nyundo, lungu juu yako, basi jua hata mapenzi hapo hayapo. Sababu kwenye mapenzi lazima muwe watu wa kuelewana, wa kupatana, mkazungumza na mwisho mambo yakaenda vizuri. So tunaona kwamba Fabrizio amerudi na amewekwa kama indicator ya kwenda kukagua kule kwenye club ambazo anafanya kazi ama anamiliki Jude pamoja na Tima kwamba mambo yanaendaje. Lakini ghafla Jude akasanuka na akamwambia, kwa maana hiyo wewe umewekwa kuja kunisnitch mimi, kuniangalia mimi nafanya kitu gani. Alright, kwa hiyo ni namna gani ambavyo mambo yanakuwa yanaenda katika tamthilia ya Huba kwa siku ya leo. Nikwambie tu kwamba ni tamthilia ambayo kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa ndani ya